Mimi nitumie fursa hii kuwaomba, hakuna mtu anaweza kuchukua fedha yako benki bila ridhaa yako, kwa sababu benki zimeweka mifumo na systems za kuweza kudhibiti fedha ile ibaki salama. Ni vizuri muwe mnatoa zile taarifa za fedha kwenye familia zenu, kwa sababu tunapata changamoto.
Na hizo hayo majina tunatoa yote ya payout hao watu 1408 na wale wa liquidation evidence ambao wamekuja kuchukua watu 69 ndo ambayo print.
Kuna watu wana hela tena ni nyingi, lakini ile hela hatuwezi kulipa tu kwa sababu mimi labda ninafahamu kwamba fulani amefariki, sina jukumu la kuanza kuuliza, hebu fulani babako alikuwa na fedha. Je, baba kwa nini hakumwambia mtoto wake kwamba kule kulikuwa na fedha? Au kwa nini hakuieleza familia yake? Umeona? Kwa hiyo kuna changamoto hizo na ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuache kuficha taarifa zetu za kifedha. Kuna wengine labda waliweka mali zao, kwa sababu tunaposema kwenye ufilisi sio deposits peke yake au amana. Kuna watu wameweka security zao, kwa mfano kama bonds, alikuwa amenunua treasury bill mahali, ameziweka kule benki kama custodian yake, na ni fedha nyingi, lakini familia zao hazifahamu kwamba huyu mtu aliwahi kununua bondi mahali, aliwahi kununua treasury bill mahali, na zile treasury bill labda aliziweka sehemu fulani, au alinunua hati fungani mahali, watu hawajui. Kwa hiyo unakuta inawezekana bodi ya bima ya amana au mfilisi analaumiwa kwamba kuna watu hajawalipa, lakini yeye hakuwa na jukumu la kueleza wale wenye fedha, mnapoweka vitu vyenu mwambie kina nani. Mimi sidhani kama kwenye familia nzima unakosa mtu wa kumwambia jambo lako. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo tumekutana nayo. Lakini kuongezea kwenye hili swala, bosi amezungumzia migogoro. Sisi tunapolipa kwenye ufilisi lazima tujihakikishie kwamba yule mtu tunayemlipa ni mtu ambaye anastahili kulipwa. Kwa mfano vikundi kwa kweli vina changamoto nyingi. Watu wanaenda huko wanagombana, wakija hata mimi hasa napata pia changamoto kama bosi anavyosema. Watu wakienda kule kwenye kikundi utasikia kiraja, bwana kikundi chetu kilikuwa na shilingi ngapi? Mbona sijui mwenyekiti hajatuambia hivi? Lakini mimi siruhusiwi kusema. Lakini pia vile vikundi vyenu kule mnakuwa na migogoro yenu, mnashindwa kushughulikia fedha zenu. Lakini pia na ndani ya familia, baba amefariki, mirathi inafunguliwa, huyu anapinga. Sasa sisi kama hatujapata oda ya mahakama ambayo inaelekeza, na bahati nzuri sheria ziko wazi, sisi hatutamlipa yule mtu kaleta fomu, lazima zile hela ziende kwenye akaunti ya mahakama, yenyewe ndo inajua ni nani anastahili kulipwa na anastahili kulipwa nini.
Zoezi lingine tunalolifanya ni kukusanya fedha ambazo ziko kwenye mabenki mengine. Benki inapofungwa kunakuwaga na fedha katika mabenki mengine. Kwa hiyo benki ya Kagera ilipofungwa ilikuwa na fedha katika mabenki mengine. Kwa hiyo tulikusanya fedha hizo tukaziweka kwenye akaunti yetu, lengo likiwa ni kuwalipa wadai wa benki ile ya Kagera ambayo imefungwa. Lakini pia kazi yetu nyingine katika ufilisi tunayoifanya ni kuhudhuria kesi katika mahakama, kwa sababu kama alivyosema bosi mwanzoni, tuna kesi mbalimbali ambazo zimefunguliwa katika mahakama na tunaziattend hizo kesi ili kupatia ufumbuzi kama mahakama itakavyoamua na tupate suluhisho. Changamoto za ufilisi tunazozipata ni kucheleweshwa kukamilishwa kwa kesi mbalimbali zilizofunguliwa kabla na baada ya ufilisi. Wadai wenye mikopo mikubwa. Nichukue fursa hii pia kusisitiza, kama wenzako wanavyosubiriwa kulipwa ndivyo tunategemea kupokea kutoka kwako wewe uliyekopa. Benki ikifungwa haimaanishi na deni lako limekufa au limefungwa. Hapana, tunahitaji hizo hela. Wote waliokopa wanatakiwa kurudisha hizi hela, kwa sababu tumesikia makusanyo haya yanasaidia watu kulipwa hela zao. Kwa hiyo wewe ambaye unakaa bado na mkopo, ni haki ya mwingine umeishikilia. Tunaomba sana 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 mrejeshe mikopo hiyo. Kama tulivyosema, tumeingia mikataba na debt collectors ambao wanaendelea na hili zoezi. Changamoto nyingine ni kutokuonekana kwa baadhi ya wateja wanaostahili kulipwa fidia. Fidia zote mbili, fidia ya bima ya amana ambayo Ukomo wake ni 1,500,000, lakini fidia nyingine ni fidia ya ufilisi. Kuna wateja ambao hawajaja kuchukua fedha zao, yamkini hawajui kwamba wanatakiwa kuchukua fedha zao. Kwa warsha hii tunaomba pia wateja ambao hawakuchukua fedha zao, na nyie kama wajumbe wetu ambao tunaamini mtatufikishia taarifa hizi kwa wana Kagera wote, tunaamini hivyo. Kwa hiyo tunaomba muhamasishe watu ambao hawajachukua fedha zao kuja kuchukua fedha zao kwa bodi ya bima ya amana. Watu ambao hawajachukua kama tunavyoona pale, ni watu 1408 hawajaja kuchukua hela zao za fidia ya bima ya amana. Tunaomba sana muwahimize watu waje kuchukua, kwa sababu ni furaha yetu kuwalipa watu ili watu wazidi kuwa na imani.
Majukumu yetu yapo kutoa kinga. Jukumu la kwanza, kinga dhidi ya majanga yanayotokana na mabenki kuanguka. Na hapo benki ikianguka au kifungwa na Benki Kuu, tukiteuliwa wafilisi, jukumu letu la kwanza ni kulipa fidia ya bima ya amana. Ninayo furaha kuambia kwamba kiwango sasa kimeongezwa hadi milioni 7.5. Una milioni 2 utalipwa milioni 2 zako, una 3 hivyo hivyo, na ukiwa na zaidi ya 7 basi unawekwa kwenye kundi la ufilisi kwa ajili ya hizo zingine, na zitatokana na makusanyo kwenye zoezi la ufilisi. Hilo ndio jukumu la kwanza. Jukumu la pili ni kufanya ufilisi wenyewe, kwamba tutaichukua hiyo benki tunaifilisi, na ufilisi maana yake kukusanya mali, madeni na kilichopo na kuweza kuwalipa wadai, creditors, ambao wanaanzia sasa wenye amana zaidi ya milioni 7.5 na makundi mengine, service providers na kadhalika. Kwa hiyo mwenyekiti ama mkuu wa wilaya, mheshimiwa, tayari jukumu letu la kutoa elimu tumeshamaliza kwa hapa, na tumekuwa na kipindi cha maswali na majibu, maoni mbalimbali, maombi mbalimbali.
Karibuni sana ambavyo mmetoa elimu hii kwa umma kwa kuanza na makundi haya mengine ambayo mmefanya, lakini leo ambayo mmefanya kwa kundi hili kubwa. Sisi kwenye mkoa wa Kagera ni waathirika wa hili pia, kama ambavyo na wewe umesema. Benki ya wakulima ilikuwepo, lakini sasa haipo. Na mimi toka nimeripoti hapo mwaka jana mwezi wa kwanza, kama kuna watu niliwapata kwa siku za mwanzoni ni hao waliokuwa wanachama wa benki hiyo ya wakulima. Mimi niendelee kuwasisitiza ninyi mliopata elimu, tunapokwenda kwenye maeneo yetu, mnavyo vikao vya kisheria kwenye maeneo yenu, mnazo kamati mbalimbali za kisheria kwenye maeneo yenu. Mnapokuwa kwenye zile kamati sasa, ajenda hii iwepo pia, manake waathirika wa jambo hili wako kwenye maeneo yetu. Wengine wamekosa pa kwenda, anaona basi tu kwa sababu imeshatokea, mimi namwachia Mungu tu. Sasa Mungu hatuwezi kumbebesha yote, hata yale ambayo tunaweza tukayafanya sisi. Kwa mkatoe hiyo elimu ili wenzetu hawa wajue wanakimbilia wapi kuweza kufanikiwa vile ambavyo wanafanikiwa katika maeneo yetu. Tukiyafanya haya tunamsaidia pia Mheshimiwa Rais yaendelee kupatikana, kwa sababu pia na haya yakifanyika pia ni mwendelezo wa Mheshimiwa Rais kwamba kero zote tuzisikilize. Kwa hata kikao cha leo manake hichi tukipata elimu tayari Bwana Mbutu umeshafanya kazi kubwa pia ya kusikiliza kero za wananchi.